Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Okay, so naitwa Adelaide Jachi. I'm so happy to be here. Haya mafunzo bwana, actually I'm very lucky kwa sababu bosi wangu ndo alinitumia link ya kuapply hizi mambo. I didn't know, sikujua anything about it. But akanitumia link akanisisitiza kwamba ni apply na nika apply nikaweza kupata. Baada ya hapo mwaka uliofuata ambao ni 2022 tukatumia barua and emails and wote tukaassemble hapa for one week, tukafanya mafunzo. Tulifundishwa na mtu ambaye yuko Kenya, anatokea Kenya, akaja akatufundisha one week na tukaweza kutengeneza kile ambacho mmekiona leo. Nachoweza kuambia Ladima na CDEA tunashukuru sana kwa sababu wanatuwezesha wanawake wenye umri mdogo kama sisi kwenye hizi tasnia. Tumeshazoea kwamba ni wanaume sana sana ndo wanafanya muda mwingi, lakini tunashukuru CDEA na Ladima kwa kuwa mstari wa mbele kwa kuwa chocha chanya kwa hii program yetu nzima.
Okay, nataka ufahamu
Yes, I'm a creative. But pia I wear many hats. Mimi pia ni afisa miradi. Pale Ona Stories nasimamia miradi and things like that, event management and things like that. Lakini pia my primarily kabisa mimi ni mwana sanaa, ama 2D animator na pia ni illustrator, ni mchoraji na pia natengeneza katuni au vikaragosi.
Okay. Kwa kupitia siku ya leo unawaambia nini wanawake kwa vile ambavyo tangia mmeanza animation kujifunza, imeenda kama miezi 6 mmejifunza mpaka leo mmefika hapa. Kuna kitu nadhani ambacho umepata cha tofauti, una kipi cha kuambia wanawake?
For women, please come forward kwa sababu bado hatutoshi, bado tuko wachache kwenye hii tasnia. Kwa hiyo naomba, natoa rai kwa wadada wanawake ambao wako all over the world, please come through, please participate kwa sababu huwezi kujua nafasi moja inaweza kukusaidia kupata nafasi nyingine nzuri zaidi katika career yako. So please msikae nyumbani, njooni wote.
Okay, hello everyone. My name is Nazinda Ruth from Uganda. One of the winners today who have received the award of MacBook Pro. So it started as a 6-week incubation last year. We came here, we studied, we had a facilitator who helped us to be involved into animation. It was my first attempt to do animation. So after that, they decided to choose out of the 10 participants, the women who came for the incubation, they chose 5 women. On those 5 women, I was part of them. So I've been doing my incubation from Creatures Animation, Uganda, one of the biggest creative animation studio in Uganda, headed by Raymond Malinga. So I've been there doing my incubation programs from 1 month, 2 months. This is my 3rd month. And it has been overwhelming and very, very engaging because I'm a storyteller. My goal to do animation looks like it's becoming to life. Receiving the MacBook Pro today was something which is so, so surprisingly, I did not expect it. We came here for awards. Everyone thinks when you talk about awards, they think about the trophies, what, everything. But ours is so different. They're equipping us something which is going to stay with us for the entire rest of life and help us train other people how to do animation, how the skills we have got to share them. Thanks to Ladima, Edima, Lara, Chanel for helping us through all the entire incubation process. CDEA, Mama Ayata. Yeah, we are grateful.
Okay. Kwa majina naitwa Nsile Wiso, mimi ni animator na illustrator. Nafurahi sana kwa hapa CDEA muda huu. CDEA na Ladima Foundation wametupa zawadi ya laptops za kutusaidia sisi kama animators kufanya kazi zetu za animation ziwe rahisi, kwa sababu vifaa ni kitu kimoja muhimu sana kuwa nacho kama animator na illustrator kama mimi.
Okay, sawa. Unazungumziaje mafunzo toka mwanzo mpaka ilipofika mwisho? Kuna changamoto yote ambayo mliipata?
Sawa. Mafunzo yalianza kwa watu tulikuwa 10, wadada 10 kutoka East Africa, nchi za Afrika. Samahani.
Afrika Mashariki. Okay. Tulikuwa wanawake okay. Wanawake, yes. Tulikuwa wanawake 10 katika hii mafunzo mwanzoni. Baadaye tukaendelea na mafunzo mpaka tukachujwa wanawake watano na ndo tuko tumepata zawadi leo.
Okay.
Una kitu cha kuambia wabunifu ambao wako nje na hawajitokezi kwenye opportunities kama hizi?
Sawa. Cha kwanza nachotaka kusema ni kwamba social media ni kitu muhimu sana kukitumia. Kwa upande wangu LADIMA niliwaona katika Instagram yao na walikuwa wanatangaza hii opportunity ya wadada kutoka East Africa kuja mbele na kujiandikisha katika hii mafundisho. Na mimi nika apply na at the end of the day nikapata, and nilifurahi sana. Tukaendelea na mafunzo vizuri, nimefundishwa mambo mengi sana, sikutarajia kujifunza, lakini hii incubation imenisaidia sana.
Mafunzo mmechukua kwa muda gani?
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.